Serikali imezisitiza halmashauri za wilaya nchini kutekeleza mpango wa kujenga kituo cha afya katika kila kata ili kuboresha huduma za afya na kupunguza msongamano kwenye hospitali za wilaya na mikoa. Waziri Mkuu Mizengo Pinda ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara katika uwanja wa Ipogolo, manispaa ya Iringa, ambapo amesema vituo vya afya vinatakiwa kuwa kimbilio la wananchi walioko mbali na hospitali kubwa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Manispaa ya Iringa oye!
Msimamo huo Waziri Mkuu ameutoa baada ya kutembelea hospitali ya wilaya ya Iringa Frelimo na kubaini kuwa manispaa hiyo ina vituo vichache vya afya ambavyo havikidhi mahitaji na hivyo kusababisha msongamano mkubwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa.
Sasa hamwezi kuwa na walimu waliozidi 230. Sisi maelekezo ya serikali, kila kata iwe na kituo cha afya, na sababu zipo. Watu kwa idadi mlio nayo, mambo ya maradhi ni mengi, hamwezi wote kutegemea hospitali ya mkoa. Pale ni ya rufaa, tunatakiwa tupeleke wagonjwa walio wagonjwa sana, mengi yaishie huku kwenye vituo. Kwa hiyo nimemwambia mkurugenzi wenu hili alipe kipaumbele. Ukienda halmashauri huko vijijini, karibu kila kata kuna kituo cha afya na kila kijiji tuna zahanati. Hawa wakubwa mijini wanapiga chenga, kisa wanadhani kuna hospitali ya mkoa. Hapana, jengeni angalau kata mbili tuwe na kituo cha afya ili tupunguze matatizo haya, vinginevyo tutapata taabu sana.
Aidha, Mheshimiwa Pinda ameushauri uongozi wa manispaa kuwa na mikakati endelevu ya kupima viwanja ili kudhibiti ujenzi holela ambao umeshamiri kwa kiasi kikubwa hadi maeneo ya milimani na kuondokana na adha ya kuwabomolea wananchi kwa kuchelewa kupima maeneo hayo.
Kwa hiyo lazima mtafute kila mbinu, hata kama ili kukopa pesa kopeni, lakini mpime viwanja, watu waweze kujenga katika viwanja vilivyopimwa. Hili ni muhimu sana.
Katika mkutano huo, mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa akamfagilia mkuu wa mkoa huo Amina Masenza kwa mfumo wake wa ushirikishaji wakati wa masuala ya maendeleo.
Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa manispaa ya Iringa kwenye masuala yanayohusu maendeleo ambayo hayana itikadi za kivyama, tumuunge mkono mkuu wetu wa mkoa. Tumepata na mkurugenzi mpya na naamini hayo ndio mambo ya msingi. Mambo ya siasa ya itikadi tutakutana kwenye mikutano ya vyama vya siasa, lakini kwenye mambo ya kiserikali tufanye mambo ya kiserikali.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.